My lovely people. I hope you're all doing fine. I'm also doing good. So far, so good. I thank God for everything. Yeah. Happy New Year. Sidhani kama tumemeet kutoka hii mwaka ianze. I didn't do a video of wishing you a happy new year and a Merry Christmas. But at least nilipost, by the way. If you are always visiting my page, niliwapostia, I greeted you, nikawasalimia Merry Christmas. I wished you a happy new year full of God's blessings. And so guys, before niende too much kwa mambo ya Christmas, nilikuwa nataka kuomba, please make sure you watch this video to the end. Kumeharibika, na ukisikia nikisema kumeharibika, kumeharibika, mambo iko sawa. Kuna mahali kunachomeka and a lot has been happening. A lot has been happening around me and within me. There are people who keep on calling me, at least them they know. Niko na watu kama watatu, nne, tano hapo, hawawezi kosa watu watano. There are people who by they keep on checking on me and I always tell them what is happening in my life. Na nilikuwa nimesema I'll take a break on YouTube. I'll stop posting my daily things ama zile vitu zinanihappenia kwa my life. But nimekaa nikaona these things are pressing me to the wall. Na hii yenye imefanyika exactly yesterday ndio imenifanya, because I recorded something happened yenye ilikuwa inatishia maisha yangu na usalama wangu, na katikati ya hiyo kitu ikihappen, nikafikiria let me ni record hii kitu for the sake of everything, security, everything, in case anything happens nitakuwa na hiyo evidence, nitasema kulienda hivi na kukaenda hivi. So I recorded it and I have it, and that is the reason why actually nimekuja hapa. So nilikuwa nasema a lot, a lot, a lot, a lot. Wenye wamekuwa karibu na mimi nimekuwa nikiwaambia, but sometimes pia inafikanga place unaona ni kama una burden mtu. By the way, let me just be sincere. Sometimes unapata niko chini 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 sana, sina mtu wa kushare na yeye. Like I feel just like nimeongea na huyu juzi, tena nitamrudia nimwambie, I just keep it to myself. Na whatever happened yesterday ndo imenifanya ni shoot hii video na ndo imenifanya nirudi hapa. But before I tell you what happened, of which I'll also post, mambo na Christmas, mambo na mwaka mpya, nimewambia actually I was bored, sitadanganya. Hiyo Christmas haijanipeleka poa, but we are alive, we thank God. There are some things that if you remember, kama mnakumbuka by the last year ya Christmas ya last year, we shared some sikukuu with watu wa ghetto na hapo nyuma, and I promised them, kawaambia we will come back sikukuu ikifika tena, we will come back tusherekee na nyinyi, tufurahie pia sisi tubarikiwe na nyinyi mbarikiwe. Na in my heart I told God that I need to go back to those people. I need to celebrate with them. I need to give someone, hata kama utapea mtu unga moja na mafuta mwenye hakuwa nayo kabisa, that person will really appreciate. But ikakuja ikafika, hiyo si yenye ili happen jana, ikakuja ikafika place ikakuwa sikukuu imefika, sisi wenyewe sikukuu yenyewe hatuna, and there is nothing you can share with those people. And I won't lie, by the way, sitadanganya, I felt bad. Nilisikia vibaya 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 sana. Nikaona hawa watu, maybe kuna mtu tu ameningojea mahali nimletee unga and I didn't show up. Na sikuwa na ile strength ya kwenda kwa face niwaambie, "You know guys, kumeenda hivi na hivi, I'll not be able to commit my whatever I committed."
Ama whatever, like kile kitu niliwaambia nitafanya, I'll not be able to do that. But so far so good. I thank God because I know everything is well and everyone is good. Like for me, healthically, mimi niko salama na ninashukuru Mungu. Yeah, that is it. I hope pia nyinyi mlikula sikukuu poa, mlikula sikukuu vizuri, you are well. Na mi nazidi kuombea na mzidi kuniombea. This is a new year. And for me, it's a year that started very well. It's a year that I started with God. I will sitachoka kusema hivyo mpaka hii mwaka ishe. This is a year that I will always remind God. Hakuna mwaka ingine nishaishikia mwaka kwa maombi. Hakuna siku ingine nishaishikia. Mimi sijawahi ona hiyo kesha ikiwa ya maana sana ya kushika mwaka. But ile mambo nimekuja nikapitia, I've learned a lot. Na this year, unajua watu wengi tulishikia kanisani, but for me, because it was my first time, I made a covenant with God na nikaambia God, hii mwaka nimeshika na wewe, hii mwaka nimeanza na at least make the year peaceful for me, provide for me, because tumekuwa tukistruggle mpaka pesa ya food. Nikaambia God, provide for me, I don't need that more. Sitaki hata Mungu akikubali ninunue gari hii mwaka, yes, nitanunua. But kama sio wakati wake, if the only thing that we can have it is food, then let God provide that food for me without struggling. Let God provide school fees for my kids. Let God provide any essential thing that my kid will need. Like, acha Mungu tu aprovide. Na hivyo ndivyo niliambia Mungu. Na nikakuwa na imani kuwa hii mwanza nimeanza na God, hii mwaka itaenda poa. But I'm telling you, whatever happened yesterday, chenye niliona, I'm telling you, kenye nimeona jana na macho yangu, chenye nimeona jana na macho yangu, whatever I saw yesterday, let me tell you the truth, whatever I saw yesterday haikuwa kitu poa. Acheni tu niwaambie ukweli, haikuwa kitu poa. Na Penina came, acha tu niwaambie hivyo. I think Penina amekuja na amekuja full force, amekuja full force more than he was last time. Me, I thought mambo ya Penina tushamaliza because let me tell you for sure, ile kesi ya Christine, si mnakumbuka kesi ya Christine na watoto wake? Ilikuja venye nilikutana na Penina, kesi ya Christine nili hand over kwa mtu mwenye sitaki kusema hapa, na akafuatilia hiyo kesi, watoto wake wakapatikana wakiwa salama. Sahii Christine ako na watoto wake wako salama, yeye ako mzima pia. Venye nilienda nikakuta Penina kwa Anthony na wakanichapa. Like I felt so bad, like Penina has gone to an extent ya kuharibia msichana mdogo kama Rema familia. Sijui anaitangwa Rema ama ni Neema, but I think ni Rema, bibi ya Anthony. A small family, ameenda to an extent of having an affair with yani ameenda extent ya kulala na Anthony mtoto mdogo. Anthony, I think hata Anthony ni mdogo kushinda Brian. And kama Penina alikuwa amequalify kukuwa mama ya Brian, na kama ni yeye amemlea as they say, akiwa kutoka akiwa mdogo, kama ni yeye amemlea, amequalify kukuwa na mtoto rika ya Brian. And I think for me, according to my own understanding ama venye naona mambo, which I'm not sure, Anthony is younger than Brian according to me. And maybe I didn't show it on camera, but hiyo kitu iliniuma, hiyo kitu iliniuma kuona Penina analala na Anthony, eti amehamia kwa Anthony. Hiyo kitu yani nilisikia, yani sijui nilisikia ni kama ni mimi ananifanyia hivyo. Iliniuma na ikaniuma vibaya. And for me, mi acha nikuambie, when we started all these things by day, you saw how much I was humble. But life has shown me, Pepe. Life has shown me sometimes kuna zile vitu utanyamazia ama kuna vitu uta assume zikumalize. So mi sahii nimekuwa ule mtu wa I can see something in Niudhi, I will not need that trouble, I will not need that drama na ninyamaze. And that's why you've seen there's been a lot of break hapa kwa YouTube.
Sometimes I do my videos crying. Huo ni ule wakati nime break, yani nasikia niko chini kabisa, nasikia ku give up. That's the time unapatanga sina mtu wa kushare, sina nini. I just take my phone, I record, I record, I speak. Ninaongea, nachukua simu yangu, wale watu wako karibu na mimi nawatumia voice note, kuko hivi na hivi, this has happened like this. Like just to speak out my mind. Juu nikikaa hivyo kichwa yangu itakuwa sawa. So that thing really pained me, na nikasema acha niachane na hiyo kesi ya Christine because of Penina. But nikaipeana kwa mtu, a trusted person mwenye akumulika hiyo mambo na akamalizia vizuri. Watoto wa Christine tukawapata, but Penina nikamwacha wapi? Kule kwa Anthony, and I didn't follow up on that again mpaka wa leo. I think ilikuwa mwezi gani? Mwezi wa saba na huko, if I'm not wrong. Yes, ilikuwa mwezi wa saba na huko. Saa hii tuko mwezi wa kwanza 2026. So believe you me, kutoka hiyo mwezi wa sita, mwezi wa saba huko tukitafuta watoto wa Christine, I've never, sijawahi, hata sijawahi uliza Chris. Christine pia venye alipata watoto wake nilimwacha. Nilimwachilia akaenda zake, mi nikasema acha nikae maisha zangu. Nimemsaidia kupata watoto, nikasema huu mtu pia siwezi mtrust aje sana, lakini juu nimemsaidia acha, let me just leave her. Ule wakati maybe atapata shida tena ataniambia. But maisha ya Penina na Anthony sijawahi ingilia, sijawahi fuata, sijawahi taka kujua wako kimoja bado ama wameachana. Rehema doesn't call me, she used to call me. Kuna line yenye nilikuwa nayo, I've been calling her, haikuenda through me, nikaachana na nikasema if one day ifike akuwa anataka my help ama hiyo mambo ya Penina mletee shida, because my number is always hapa kwa YouTube, Rehema will look for me. So kusema ukweli na sitadanganya, even if I had to help, even if nilikuwa nafaa kuingililia nisaidie familia ya Anthony na Rehema na Penina atoke hapo, I didn't do that. Sitawadanganya, sikufuatilia. Venye nilipigia Rehema lines mara mbili ikakosa kuingia, after nimetoka huko niliachana nayo. Na mambo ya hao watu nikawachana nayo kabisa, mpaka nikakuja nikahama, tukatoka Nairobi, tukarudi tena huku. But the place yenye tulikuja si kwenye exactly tulikuwa tunakaa na kina Penina huo wakati, ama Penina kwenye anakaa, because huo wakati tulikuwa tu around. So the thing is, kwenye Penina sahii anakaa, lazima huwezi enda miguu. By the way, huwezi enda miguu. Ni the same place tu venye unaweza sikia tu, sisi wote tuko Nairobi, but mmoja ako Huruma, mwingine ako Umoja. Hata kama sio mbali vile, lazima uingie nini? Lazima uingie gari. So this place yenye tuko na kwenye Penina niliacha akikaa, though sio mbali sana, utaingia tuktuk yes, lakini ya 40 bob. But sio place yenye anaweza walk afike huku. So nilikuwa nako ka security, like Penina sio rahisi ajue hapa. And that's why sijawahi sema exactly kwenye tuko kwa kamera, na kama nilishaisema ni mdomo ilipita because I didn't want. So yesterday Penina came and he came full force. Ile maneno amefanya huku, I'm still wondering if I don't know how I'm going to handle it. But the thing is, siwezi kataa by the way, na siwezi jifanye eti kitu hainiumi. I'm stressed up. I've had a long night today. Kusema ukweli sijalala. But seeing the betrayal, if you see the people that Penina was working with, watu mtafaint. Mkiona wale watu Penina anafanya kazi na wao, sitaki niwaseme sahi, because after this video, if I'm posting this video today, hizo zingine itaingia, nitaiweka kesho. If you see the people that Penina is working with today, nyi watu mniambie tu venye hii maisha inatakanga, kwa sababu mimi sitakangi ni lose imani yangu na Mungu, na sitakangi niharibu uhusiano wangu na Mungu. Nimekuwa stressed kutoka watoto wafungue shule, nimekuwa nikitafuta school fee ya mtoto, Unapata ni ile upati alikuwa na balance ya last term, not semester. Nilikuwa nataka kusema semester. Sikuwa nimelipa hata coin. Nikakuja like I feel like I'm alone. Unajaribu huku, unajaribu huku, it is not working. Shule zikakuja kufunguliwa, it is not working. Nimekuwa na stress mob. Na ndo na maana nawaambianga I always pray that I will not lose my faith with God. Nimekuwa na stress mingi and I also told you that favor is not fine. Hayuko poa, ni hii school fee huna. Like imefika place najiuliza ama if maybe I take alcohol I'll be okay. Nasema no. What if I'll do this I'll be okay? No. Nikajaribu mpaka nikaenda gym, nikaambiwa there is a person who told me, there is a friend of mine mwenye anakuanga gym instructor by the way. Akaniambia by the gym is a good therapy. Mostly when you have stress you can come here, you pass time, you be with others wakiwa kwa classes. She's a friend of me. She told me, "Ruth, gym is only 50 bob." Yani instructor hajaandikwa hapo na unaweza kuja, especially when classes ziko na watu wengi, mwenyewe ajuangi maybe how I have worked because ni yeye ana take register hivi anaandika hivi hivi, so unaweza ingia because the owner will not count at 1 2 3 as much as hajakuandika kwa register, you just end up. Nikaingia siku mbili nikaona hii kitu haiwork, nikatoka. So in the midst of all these things, ndio maana umeona hata sikuangi sipostingi by the way. So in the midst of all these things, hizi stress zote, Penina from nowhere pff, amekuja. And the worst thing, hajakuja huku kwa nyumba by the way. Maybe naweza shukuru Mungu, maybe tuseme maybe anaweza kuwa ajui hapa, lakini alikuja job kwangu. From nowhere Penina is here. Nimejikaza because kuna kitu nilisema of which sometimes inafika mahali nasikia machozi imefika hapa. I fight them back. So guys, hiyo ndio hivyo. You will see the videos. Nataka mnishike mkono because naomba not necessarily kwa pesa, hata hii si kitu inahitaji pesa. Ile kitu ilikuwa inahitaji pesa ni school fee ya Joina na mambo zingine za hapa kwa nyumba, lakini hii mambo ya Penina, naomba mnishike mkono kwa maombi, spiritual support, physical support, emotional support, ile like Mama Junior, because sometimes I feel alone. Kuna kitu sijawahi address kwa camera, but for me with my family kwenye mimi nimetoka, we are not okay. Na I think one day I shared it with one of my close friends mwenye nimetoa tu hapa YouTube. We are not that much okay. Na kutoka ile time nilikuwa nimepoteza watoto wakaniambia nitoke huko, sikuwahi toka, hatujakuwa sawa na wao. There are other situations there back at our home mingi tena kali zenye zinaweza leta trauma kwa mtoto kuzidi maybe hata hizi zenye niko nazo, yenye siwezi taka kuexpose hapa. When the right time comes maybe mtajua, you will know. Ni ile time unapatanga, I know there are many people wenye wako kama mimi, wenye uko kwa marriage na huwezi toka ukaenda kwenu because of 1 2 3, you know that. Kuna wale wengine tumetoka kwa familia mzuri, mnatushanganga, kwani mtu kwao aliacha amefanya hivi, si aende, si arudi kwao, si afanye hivi. So kuna lakini na kuna wenye nimewambia kwetu ni kubaya, we always prefer it's either I stay ama nitafute venye mimi mwenyewe nitajikalisha in my own space without going back to your parents' home. It happens. I know those who are in that conditions and situations, they can tell. Blood is never thicker nowadays than water. Actually, water is the one which is thicker than blood, because mimi wakati I'm telling you, wale watu wamenishika mkono up to date. Ule mtu naweza lilia nimwambie hata leo nimeenda kazi, sijafanya kazi, na ile kazi nimefanya nimelipa ile loan, nimelipa rent ya shop, sina rent ya nyumba, ama hata nitumie 200 tu.
Watoto wapate food. Ni watu sijui, ni watu sijui hata sura zao. By the way, ni mtu hata tukikutana na yeye pale nitampita, kwa sababu simu, najua hizi simu sometimes zinatoanga mtu venye hayuko. Maybe ni ile tu naguza naangalia profile picture. Mwenye alinitumia pesa tu kidogo ya sikukuu kama hii sikukuu yenye imepita, ni mtu sijui, ni mtu namjua tu jina. Wale watu ninalilia, huo mtu atanipea hata 200. Those people, I don't know them. And I thank God for bringing those strangers who are helping me, because I've learned something. If one day I will come out of these things na nikuwe financially stable, not only being financially stable, nikuwe niko na uwezo wa kugive an hand there. Let me tell you, hata hapa in front of the camera, I'll be doing it to strangers, people that completely I don't know, because I've been helped by strangers. Strangers, when I say strangers, unajua kuna stranger unaweza kutana naye. Most of those people do that, hata hakuna ni kama like sijui ni hakuna mwenye ako karibu, lakini hakuna mtu, hakuna mtu najua. And may God bless you for that. So guys, that is it. May God bless you so much. Let us keep on, tuzidini kuombeana. Niombeeni sana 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 sana. Wait and see those videos. And guys, kwa shop yangu niko na deras. I think niko na some samples here. Kuna time nilinunua dera mingi hazikuenda na ziko, and I have many of them. I have many deras of them. Kuna kama hizi ziko na style, na niliwaambia material yangu ya dera utaipata mahali. Unaona hii dera, kama hii dera venye iko smart. You see, kama hii, hizi zenye ziko na design zinakaa hivi ni za 550 mwisho. Umeelewa? Na kuna kama haka ka blue. Mnaona pia iko na design. Unaona venye iko smart. You can see for yourself. 550 hizi zenye ziko na design. We have these plain ones. Tuko na hizi plain. Unapata ni dera lakini iko plain. This one. Na hizi ni kubwa kama hii, tuko na hii print. Hizi ni za 450. Nilikuwa naziuza 500, sasa napeana na 450. Niko na many colors. Niko na many colors. Kuna hii, I think, I hope mnaiona. Kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Si niliwaambia naziweka kwa bagi isishike uchafu. Aya, so deras niko nazo. If you need any, kindly reach out to me. Number ni ile ile 0704988448. You can WhatsApp, you can call. Bye bye guys. I love you so much.